Kinara wa CORD Raila Odinga amekashifu Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kwa kuandaa mkutano wa maombi unaoandaliwa katika uwanja wa michezo wa Afraha mjini Nakuru, kaunti ya Nakuru. Raila amesema kuwa ibada hiyo inayosherehekea kutupiliwa mbali kwa kesi hizo mbili na mahakama ya jinai ICC ni kama kusherehekea juu ya makaburi ya waliofariki wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Katika taarifa aliyotuma kwa vyombo vya habari, Raila amesema mkutano huo utakuwa kejeli kwa waliokufa, kunusurika kifo na waliopoteza jamaa zao na mali yao kwenye machafuko hayo, kwani kusherehekea kwao ni jambo ambalo linathibitisha kuwa hakuna haki itatendewa walioathirika. Kwa mujibu wa kinara huyo wa CORD, kinachodhihirika wazi ni picha ya rais na naibu wake wakiwaongoza wafuasi wao kucheza juu ya makaburi ya Wakenya wenzao. Kauli ambayo inaambatana na hoja alizotoa alipohojiwa na stesheni ya Kifaransa ya France 24.
To the international justice, it spells doom, because it basically means that anybody can be accused, and if you can find a way of interfering with witnesses, by intimidating witnesses, by killing witnesses, for example, then you get scot-free.
Kauli hiyo imepingwa vikali na viongozi wa Jubilee wanaosisitiza kuwa Raila anafaa kukubali kuwa alishindwa na kile wanachodai ni njama ya kuwafunga rais na naibu wake ili aweze kuingia madarakani.
There is no greater impunity than that perpetuated by those like him who hatch and perpetuate schemes to falsely incriminate innocent people in the hope of ascending to power by coaching and bribing witnesses.
Wakati huo huo, mratibu wa serikali wa Bonde la Ufa Wanyama Musambo amesema kuwa maandalizi ya mkutano huo wa maombi ya Jubilee mjini Nakuru yamekamilika. Alisema hayo wakati watu wanane wamekamatwa na polisi kwa tuhuma za njama ya kuvuruga mkutano huo wa Jumamosi hii na kusema kuwa walikamatwa kwa kuwa na mkutano usiokuwa halali. Serikali inasema kuwa imehakikisha kuwa usalama utadumishwa.
Hatutaruhusu magari, hatutaruhusu pikipiki, hatutaruhusu baskeli. Kwa hivyo tunaomba wenye magari, magari ya teksi, magari ya matatu, mapikipiki, wana bodaboda wetu ambao wanatusaidia sana kwa mambo ya uchukuzi, wana baiskeli, tunawaambia na tunawaomba ya kwamba kesho hatutaruhusu magari katikati ya town.
Gavana wa Nakuru pia amesema kuwa waendeshaji magari wataruhusiwa kuegesha magari bila malipo Jumamosi hiyo kama njia ya kuwahimiza wakazi kuhudhuria hafla hiyo. Jumamosi hii mirengo ya Jubilee na CORD imeandaa mikutano ya hadhara ambayo wengi wanasema ni njia ya kupimana nguvu kisiasa. CORD hata hivyo wamepanga kufanya mkutano sambamba mtaani Kibera jijini Nairobi, kufanya vile wanadai ni kusimama na waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Doreen Katwai, QTV.